Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kuja ukateka soko moja kwa moja ile uliendelea na ukafanya vizuri na unafanya vizuri. Labda ni kwa sababu ya Vanessa Mdee na jina lenu.
Inaweza ikawa kwa sababu kubwa, lakini kwa namna nyingine pia nadhani ni kwa sababu pia niliweza kupata mashabiki wangu mwenyewe kupitia vipindi vya TV. Yeah.
Papara ni wimbo ambao pengine tunaweza tukasema unakugusa moja kwa moja ama haukugusi kabisa, kwa sababu captions zako zinavyokuwepo kwenye Instagram, kwenye unaona hapa pana kitu fulani. Ni kweli
Papara ni inanigusa kabisa, ni inahusiana na maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeamua nikiweke katika wimbo ili watu waweze kujua.
ukasema sasa hivi nadili na mpenzi wangu music. Ni kweli mpaka sasa hivi hajatokea yoyote yule
Kweli mpaka sasa hivi bado na deal na mpenzi wangu music.
licha kumwimbia kwenye Papara?
Kabla sijatoa Papara tayari huyo mtu alikuwa ameshaondoka, kabla ya Sitamani alikuwa ameshaondoka, kwa hiyo ambaki tu mpenzi wangu muziki.
Sasa hivi ustaa ulivyozidi hakutafuti,
Hapana.
amekupotezea kabisa.
Kabisa kabisa.
Umesahau ama unamkumbuka?
Unajaribu kutokukumbuka, unajua. Maana sio rahisi kusahau, lakini unajikeep busy busy kidogo.
Licha ustaa wote kutafutwa na watu mbalimbali, lakini bado unamkumbuka huyo. Ni nani hasa? Alikuwa na wazifa gani?
Alikuwa ni mtu ambao tulianza naye kwa muda, tulikuwepo kwa muda wa miaka 4. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwepo na mimi katika wakati naongelea ndoto zangu mpaka anavyozitimiza mpaka anapofika. So ni mtu ambaye tulijadili mambo mengi sana. Kwa hiyo yale mambo katika yule mtu kuondoka tu, ni kitu kigumu kukubaliana nacho na kuchukua na kuendelea kusonga maisha mbele. Yeah.
Kwa sasa hivi ungependa awe wa namna gani atakaye kuja mpya labda? Maana tuseme ukurasa huu umeshafungwa. Ungetaka uwe na star kama dada?
Hapana, mimi nishasema mtu maarufu sitoweza. Kwa kweli hatutoendana. Lakini sina masharti mengi ya huyo anayefuata, maana nahisi nikiweka masharti ndio sasa nakumbana na wale ambao mambo yanakuwa sio. So itapokuwa tu.
Mastaa wako wenzako wanakutongoza?
Mungu wangu, utaniuliza niwataje? Utaniambia niwataje? Ngoja kwanza.
Hata ukiwataja sio mbaya.
Siwezi. Wapo lakini siwezi kuwataja.
Lakini wapo wengi.
Nisingependa kuwataja kwa kweli. Yeah,
Kusumbua mbaya.
sio mbaya. Nashukuru nikiwaambia jamani, wanaelewa, unajua. Kwa hiyo
Wapo vigangalizi. Watu wa kawaida vipi?
Hao sasa ndo ving'ang'anizi unajua, lakini ukiweza kumuelewesha mtu kwamba kwa sasa hivi akili yako au kichwa chako hakipo katika eneo hilo, wanajaribu ile kidogo, lakini mwisho mtu mwenyewe anaelewa, anasema basi poa, ngoja niachane naye. Yeah.
Shukrani, tutakutafuta siku tupate story nyingi zaidi kwenye kipindi.
Asante sana.
Sawa.
Gangana Info Channel. Subscribe now.